Mtazamaji, kumekuwa na kiu cha maji kwa muda sasa katika kaunti ya Garissa. Mkurugenzi mkuu wa shirika la maji katika kaunti hiyo anakariri kwamba tatizo hilo linatokana na kutokuwepo na ufahamu wa kutosha kwa baadhi ya wafanyikazi, hali inayochangia ukosefu wa bidhaa hiyo muhimu. Hamza Yusuf anatupasha kutoka kaunti ya Garissa.
Hali hii ya kung'ang'ania maji imekuwa ada kwa wakazi wa Garissa tangu wiki mbili zilizopita, wadogo kwa wakubwa wakiunga foleni angalau kupata hata cha kunusuru na nafsi. Maeneo yaliyoathirika ni pamoja na Bula Sagarai, Bula Mzuri, Bula Rahma na soko ya ng'ombe. Wenye mabirika au sehemu ndogo ya kukimu maji haya wakiuzia wenzao kwa bei ya juu. Ni tatizo lililoathiri kwa muda sasa.
Area yetu maji hakuna, tangu wiki 3 sijapata maji.
Mkurugenzi mpya wa shirika la maji la Gawasco Omar Abdi alisema shirika hilo linakabiliwa na changamoto, kwani baadhi za mashine za kusafisha maji ni bovu na vile vile mabomba ya kusafisha maji haya hayafanyi kazi ipasavyo.
Filters hatuna, doza zile inaongeza na kemikali kwenye maji hakuna, ilikuwa inachanganywa na mkono na unakuta system yetu ya kutoa maji, pumps iko na shida, tulikuwa na shida ya electricity, tuko na shida mingi sana.
The problem is that nothing was done. No maintenance, no repair, no operations until the situation has gone so bad.
Wasimamizi wa kaunti wamepeana ufadhili wa shilingi milioni 200 ili kusaidia jambo hili la dharura na pia kufufua mabomba hayo. Ni mashine ambazo zinategemewa na watu zaidi ya 200, na hivyo basi iwapo tatizo hili litashuhudiwa kwa mwezi mmoja ujao, huenda shughuli za Garissa zikalemazwa kabisa. Tayari wahandisi kutoka kaunti ya Nairobi na kaunti jirani ya Kitui wamewasili kukabiliana na tatizo hili. Hamza Yusuf, KTN Leo, Garissa.